Katika mtaa wa Buruburu, kaunti ya Nairobi, shangwe na nderemo zilitanda. Familia ya Robinson Simiyu Wanjala ilikuwa na furaha isiyo ya kifani baada ya mwanao kuibuka mbora katika mtihani wa KCSE.
The last 4 years have been tough, but we tried to give our best all through, and the last one has been especially challenging because of the COVID-19 and that long break. Actually, it was not easy.
Robinson alipata alama ya A ya pointi 87.3 na kuwapiku maelfu ya watahiniwa walioukalia mtihani wa KCSE.
Basing on the success that it has brought right now, I think it was worth it. The teachers at Murang'a High School ensured that we had online lessons, and they were very strict to follow up on that. They even had an outreach program where they used to reach for the individual students who were not participating. But I thank my parents because they provided all the resources immediately and encouraged me to continue taking part in the online learning.
Wazazi wake wanasema licha ya kuwa na matumaini kuwa mwanao atapata alama bora, hawakuamini kwamba angewalaza na kuwacharanga watahiniwa kote nchini.
And of course there were times when it was tough, and I will just decide, I'm tired now, I'm not reading these books again. I go and I rest for about one day or so, then I think and I say, it's tough, but I think that the best part of it is that it's tough. So
Kwa sasa Robinson anawazia kuwa daktari atakapoanza ukurasa mpya wa chuo kikuu. Watahiniwa 749,161 waliokalia mtihani wa KCSE, ambapo mchakato wa kuingia chuo kikuu itaanza hivi karibuni. Ni furaha isiyo ya kifani kwa familia ya Robinson Simiyu ambaye sasa anawazia makuu angalau kuwa daktari. Hii itabainika tu pale atakapojiunga na chuo kikuu na kuanza kupambana na masomo. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.